Yes, mambo vipi? I hope uko poa. Matumaini yangu upo salama kabisa. Karibu sana tuzungumze popote ulipo duniani, na by the way, Rich Media imekuwa ikizungumza ukweli na hakika takriban 100%, lakini pia tupo ndani ya, of course, naweza kusema kwamba tunaelekea katika dirisha dogo la usajili ambapo litafanyika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023 na kutamatishwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. So utasikia mengi sana ambayo yamehappen this time around, lakini pia ukosi kusikia tetesi ambazo zitakuwa zimehappen na tutakufikishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Sasa Rich Media imekuwa ni sehemu ya kwanza, lakini pia chombo cha kwanza kupata habari, lakini pia kufikishiwa katika meza yake ya kimichezo. Sasa nimepata taarifa ambayo ni nzito kwelikweli, ambayo inamuhusishanisha mshambuliaji hatari kutoka Mamelodi Sundowns ya kule nchini South Africa. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, lakini pia wengi wapenda kumuita Peter Shalulile. Amekuwa na miiko fulani hivi ya kuchomekea kama Maxi Mpia Nzengeli. By the way, naweza nikasema kwamba ni discipline teacher mwingine amekuja kuifunza Dar es Salaam Young Africans. Sasa tunafahamu kabisa Dar es Salaam Young Africans imekuwa na uhaba wa washambuliaji. Tumejua vitu vingi, lakini pia tumeshuhudia mengi ambayo Yanga binafsi wameyafanya katika mwaka huu 2023 2024. By the way, ni historia kubwa sana kumchapa mnyama kwa nikizungumzia goli 5-1. Ni moja kati ya full stories nzito kwelikweli, ambapo mnyama alichapika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia ni historia ambayo itafutika, lakini pia ukijaribu kupita katika mabango ya Dar es Salaam, nikizungumzia pale mitaa Posta Upanga, utakuta bango la Yanga akibandika kuhusu kumchapa mnyama goli 5-1. Swala zile limezua gumzo, lakini pia kufikishwa mpaka Zanzibar, lakini pia pale Mlandenge utakuta kwamba na bango la Dar es Salaam Young Africans limesambaa kule Zanzibar. By the way. Sasa Peter Shalulile, kwa habari ambayo imenifikia hapa, imesemekana kwamba amesaini katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia ni siri, lakini pia soon as possible huenda akatambulishwa na yeye atakuwa analipwa mshahara mzito kwelikweli kuliko wachezaji wote. Tunafahamu kabisa pale Dar es Salaam Young Africans mchezaji ambaye analipwa mshahara mrefu kuliko wote ni Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, na inasemekana kwamba yeye analipwa shilingi milioni 27 by the way. Sasa huenda akajiunga pale Peter Shalulile katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria, na tunafahamu kabisa, tushuhudie, pengine itakuwa ni jambo la ukweli au sio la ukweli, itakuwa ni story, lakini pia itakuwa ni propaganda za hapa na pale. Pia mimi nimepata kupitia katika mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba huenda akajiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans kurisi mikoba ya Hafiz Konkoni. Je, ni kweli au sio kweli? Pia mimi nitakwambia full stories ambayo inatokea, pia tutafuatilia kwa kina kabisa kupitia katika matajiri yao wa Jangwani ama mabosi wa Yanga wanapatikana pale Salamanda Tower, mitaa ya Posta. Naitwa Presenter Richi, pengine mtazamo wako ni upi? Niache katika comment na mtaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.